Naam bana, this is a weekly recap. Tunakwenda kuangalia draft lilivyogusa wiki hii ambayo inakwenda kuisha leo hii. E bwana, wiki hii ilikuwa ni wiki ya moto sana. Tumepata mshangiliaji bora kabisa kwenye madrafti, sidhani kama amewahi kutokea mshangiliaji mwenye passion kubwa. E bwana, Simba Dome ametisha katika wiki hii, amekuwa ni man of the week. E bwana, katika ziara yake Morogoro, mapambano yake mawili ya kwanza yameshtua kidogo Tanzania. Bana, ikumbuke Simba akiwa Dodoma alitangaza kwamba mchezaji yote ambaye anaweza kuzuia magoli asifungwe katika mchezo wa Omar John OG atachukua kitita cha shilingi 50,000. Hiyo ni tofauti na udhamini wa wadhamini. Lakini tuliona alicheza na Mobimba akashinda kwenye Omar John akapata matokeo, na mwisho wa siku kwenye Tege pia akashinda. Naam, baada ya hapo tukaona akaondoka, tukasikia mara ghafla kuna mechi dhidi ya Aradini na mambo, mechi ilichezwa tarehe 14 ambapo Aradini alipigwa goli 7, Icon ya Morogoro ikapigwa goli 7-1, kitu ambacho hakikutegemewa. Lakini pia baada ya siku hiyo ikafuatiwa mechi na Mtanga, Mtangalile naye pia akaenda goli 5-3. Kwa hiyo hili jambo limemfanya Simba Dome aangaliwe na wachezaji wakubwa, na ukizingatia kwamba yeye mwenyewe pia kipindi anamfunga bwana Aradini alisema kwamba baada ya Aradini namtaka Mtanga, akitoka Mtanga namtaka Dogo Ali, akimalizana na Ali mniletee Simba, mniletee Sisco nimchinjie hapa hapa viwanja vya Msamvu Stand. Bwana, kauli ya kishujaa kabisa. Naam, kumekuwa kuna mambo mengi sana mtandaoni. Nataka tupitie chap chap, tuangalie chap chap inakuwaje huko. Lakini pia bila kusahau kuna shabiki bora ambaye ametokea, ambaye shabiki huyo pia tulipata mahojiano yake, ilibidi tufanye naye interview kwa ajili ya kuonesha namna gani ambavyo anakubali uwezo wa Simba Dome. Bana, mtandaoni tunaona chatting hapa, Magawa huyu ni nanili huyu mratibu huko Morogoro akamwambia Dogo Sisco kwamba nataka ucheze na Simba, nauli na kupa na zawadi ya 200,000 ifanyike Msamvu, upo tayari? Bwana Sisco akasema sawa tu, mimi huyo nitapiga kama ngoma. Nitapiga kama ngoma. Bana, lakini pia kuna tambo ya Simba hapa. Simba Dome anasema kwamba hatusumbuki kuangamiza watoto wa plastiki, unapita na kijinga cha moto tu wanayeyuka. Sisco kapewa dongo zito kabisa hili. Niliona pia Nduli Ndulima alitumia dongo hili kwa Dogo Shuku pale Java. Lakini pia Sisco naye akajibu akasema huyo anaonea kina Mtanga kwa sababu hawachezi mara kwa mara. Sawa, sasa basi akijichanganya kwenye mikono hii nitampiga tundu 5 kwa bila. Huyo ni kijana wangu, kitovu chake ninacho mwenyewe. Bana, huyo Dogo Sisco naye kaleta tambo hapo. Bana, hii mechi ina uwezekano mkubwa ikatokea kwa sababu kuna comment ya mdau hapa nikaona inasema kwamba pambano la Sisco na Simba Dome dau limefika 250,000. Bwana, kwa hiyo kuna uwezekano likapanda, kuna uwezekano dau likapanda, maana yake hii mechi ni big mechi. Kwa sasa hivi inaonekana kama ni big match, ni mechi ambayo inatamaniwa na mashabiki wengi wa draft. Bana, huko na presenter wako wa Madraga. Bana, ni BMK hapa. Stay more for updates. Usisahau kusubscribe, kulike na comment for more update, itapendeza zaidi. Hala msek.